Naam. Jambo la 10 ambalo hamna katika vitabu vyenu, lakini baadhi yenu mmepiga picha. Jambo la 10 ambalo kwenye vitabu vyenu hamna, wakati mimi nasema kwa yule ambaye hana atakuwa anaandika biidhnillah tabaraka wa taala, kwa sababu ndio lengo la kusoma uwe nayo. Tulu az-zaman, ashira, tulu az-zaman, yani nakusudia hapa muda mrefu mtu anasoma. Elimu haichukuliwi ghafla, elimu inachukuliwa kwa tadarruj, daraja baada ya daraja. Sio kadhani kwamba umeingia mwaka wa kwanza kusoma mwaka wa pili asbahta faqiha alima, umekuwa faqih alim. Miaka mingapi umesoma? Miaka 5. Bado sio daktari tu miaka 5 wa kutibu watu kwa maradhi unayoyaona. Kinu ilmu ya dini unatibu watu maradhi usiyoyaona, watibu nyoyo zao. Fala yahsabu talibul ilmi, asijakadhania talibul ilmi anna talabahu yatimmu biyawmin au yawmaini au sanatin au sanatayn, kwamba jambo la kusoma atachukua atatimia siku moja au siku mbili au siku tatu au mwaka au miaka miwili. Hapana, ni kitambo cha muda, ni kitambo cha muda utachukua ndipo ufikie malengo yako, tena kwa tadarruj, yani sehemu baada ya sehemu, usiharakishe mambo. Fike muda unasomeshwa hichi, mwalimu akiona bado huyu anatakiwa kwanza asomeshe kitu fulani, unachukua kitu kingine, kitu kingine. Marama ilma jumlatan dhahaba anhu jumlatan, atakayekusudia kuchukua ilmu yote itamuondoka ilmu yote, sehemu baada ya sehemu. Bal inna talib alilm yahtaju sabra sinin, anahitaji subra ya miaka. Mmoja ya walimu wanasomesha nahwu anasema kwamba mwanafunzi anayesoma nahwu, tadarruj ya nahwu ile, tena tuanze na ajurumia. Ajurumia matni unahifadhi ile ajurumia, kisha unapanda juu sharh ya jurumia yoyote, kuna shuruhati nyingi. Kabla kwanza na taalikati kwanza, taaliki ile, kisha unapanda juu al-Mumti, sharh yake ile, sharh ya jurumia, Tuhfatu Sania ni sharh ya Qutufu Dania, shuruhati wazisoma. Kimaliza unaingia Mutammima cha Al-Hattabi. Mutammima ametimiza Jurumia, ambayo Jurumia ameacha baadhi ya mambo, yeye akamalizia katika Mutammima. Mutammima tajurumia pia na shuruhati zake zisoma zile. Kimaliza Mutammima, pengine uingia Durratul Yatima cha Al-Hadrami, soma. Kimaliza hapo pengine ingia Mulhatul I'rab cha Al-Hariri, pengine Alfiyat ibn Malik, pengine uingie Qatrun Nada cha Ibn Hisham, na shuruhati zake zipo nyingi zile, ipo nyingi tu. Almuhim akasema kwamba walau mwanafunzi awe kasoma vitabu 40 vya nahwu, ndio kidogo utapata mwangaza, sio kama anajua nahwu. Sasa wewe jiulize nafsi yako, vitabu vyako vingapi umesoma vya nahwu? An-Nahwu al-Wadhih form 4. Mimi nakwambieni kabisa, wale kule usomeshi nahwu kule, Wale walimu wenyewe hawajui nahwu, wale form 4 wale shuleni kule. Yule kasoma apate cheti, umefahamu eh? Yule kasoma apate cheti, kwa anaingia chuoni pale afanye mambo yake, mtihani kesho kutwa anakunywa, sawa. Afu kwenye mtihani akiingia UE anaufanya kapata A ya Kiarabu. Baada ya wiki moja akamuuliza, hayajui yote. Juzi nilikuwa nipo na mwalimu fulani wa Kiarabu ananiuliza masala fulani, ilikuwa ni masala ya taukidi maanawi, kutumia zile alfadhu nafsuhu, ainuhu, kullu. Sasa kitabu kile cha shuleni, namwambia humu upati kitu humu, kama unataka faida upati kitu, rejea kwenye vitabu vya nahwu. Nikamtajia baadhi ya vitabu vya nahwu pale, nikamtajia mfano kama kitabu chepesi Al-Kafi fi sharh Alfiyat ibn Malik cha Ayman, kile chepesi kitabu, lugha nyepesi, katumia mifano mingi, mjaladi kwa miwili takriban, hakijui. At-Tawdihat katika manhaji ya Alfiya ibn Malik, si sharh ya Alfiya, lakini imechukua manhaji ya Alfiya At-Tawdihat, kitabu kizuri sana hicho cha nahwu, mjaladi mitatu, hakijui. Sasa tegemea utakuwa mwalimu wa nahwu? Nakuulizeni, atakuwa mwalimu wa nahwu yule? Kama mnifuatiliza status zangu za hizi siku mbili tatu, kwa naandika muthallath ya Imam Al-Qutrub. Imam Qutrub muthallath yake ameandika kitabu Nadhmu Muthallath, ameandika majina au maneno ya Kiarabu ambayo yanafanana, yanatofautiana zile shakli. Wengine labda walikuwa wanasoma tu wanataladha tahajjud muradi, lakini muthallath maana yake anakusudia mfano katika mashairi yake aliandika mambo ya neno ad-da'watu, da'watu al-mar'i ad-du'a wa da'watu al-'abdi ad-di'a wa du'watu ma suni'a lil-akli waqta at-tarabi. Yani mashairi yake neno ad-da'wa wad-di'wa wad-du'wa likiandikwa sawa sawa, tofauti ile dali tu ina fatha, dhamma na kasra. Ameandika hivyo alqistu walqustu walqastu. Imamu Qutrub ni adib, ni mwingi, alikuwa na i'tizali katika masala ya itikadi, lakini ni mwingi katika nahwu. Sasa uulize mwalimu wake alikuwa nani? Sibawaihi ndio mwalimu. Na hii Qutrub haina maana jina la baba yake. Qutrub maana kule kuwahi kwake mapema darasani, akamwita Qutrub Imamu Sibawaihi. Sibawaihi ni nani? Ukiuliza Sibawaihi ni nani, kama hapo nikisema humjui Sibawaihi, hujui nahwu. Sababu wenyewe wanasema nahwu inaanzia min al-ajrum, min ibn Ajurruma ila Sibawaihi. Sababu Sibawaihi ndiye mwamba aliyekuja kuvunja yale aliyoyafunga funga yule wa mwanzo alioandika nahwu, akiitwa nani? Anyewe hamjui. Leo mtajie nyie sasa hivi, mbona kunywa maji? Msifungue Google, msifungue simu yani. Aitwa nani? Mtu wa mwanzo alioandika nahwu. Inavyoonekana pia hamkusoma hiyo Jurumia. So katika mukaddima pameandikwa pale kwa amri ya Ali bin Abi Talib, akiitwa nani? Atakayetaja jina kunia yake na jina lake, mimi nampa zawadi ya kitabu cha nahwu chaitwa Kashfu Niqabi, sharhu ya akisherehesha Mulhatul I'rabi, chaitwa Kashfu Niqabi, akifanyia sharhu baadhi ya maneno Mulhatul I'rabi cha Imam Al-Hariri, kitabu cha nahwu, nampa zawadi kipya. Kesho ananifuata nampa kitabu chake kipya, atakayenitajia jina la huyu bwana, kunia yake na jina lake.
Aitwa Abul Aswad, sio Abul As'ad, Abul Aswad Ad-Du'ali, jina lake Dhalim ibn Amri, ambaye alikuwa ni mtu mzima huyu kwenye kibaru tabi'in, kwa sababu aliishi zama za Mtume sallam, lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu aliandika misingi ya nahwu, na walikuja watu katikati hapa, lakini mtu wa kwanza aliyekuifungua nahwu ni al-Imamu Sibawaihi, ndio aliyemsomesha Imamu Qutrub. Huyu ndo kaifahamu nahwu, sio walimu wa shule. Kadhalika kaja Imamu Ibn Hisham sahibu Qatru Nada, kadhalika Mughni Labib, vitabu vya nahwu hiyo. Unasema uwepo wa Ibn Hisham duniani ni alama kwamba duniani palipita tunaitwa Sibawaihi. Walisoma nahwu miaka na mikaka, miaka na mikaka utasoma nahwu. Mikaka maana ni miaka mingi, Kiswahili hicho pia na Kiswahili sanifu hicho, pengine pia watu wengine hawajui hiyo, lakini Kiarabu wakijui, Kiswahili hakijui. Tuombe kheri, au sio? Miaka na mikaka watu wanasoma nahwu. Usidhani kwamba ilmu utaipata kwa muda wa miaka hii. Nahwu vitabu 40 wachukua miaka mingapi? Katika fani za lugha, nahwu ni fani ambayo inachukua miaka mingi kuisoma, walau miaka 7 8 unapata mwangaza kwamba na mengine tena kwa mepesi, kina sarfu, kina balagha. Balagha ukiwa na akili nzuri basi miezi 6 umaliza balagha, sababu ukijua nahwu vizuri, sarfu, mambo ya arudhi na vitu vingine. Kuna fani ngapi za lugha? Tukusome yote miaka mingapi? Fani ngapi zipo? 13. Kwa miaka inakuwa ni mingi. Sasa jiangalie umri uliokuwa nao na yaliyobakia ambayo hujayasoma, tia kwenye mizani. Wewe jiweke kulia, weke kushoto. Haya, ipi itapata nguvu mizani? Bado utalala tu au utakuja utasoma? Eh? Usidhani kwamba ilmu atajia subra. Suila Sahal ibn Abdullah at-Tustari rahimahullah ta'ala, ila mata yatlubu al-mar'u al-ilma, mpaka lini watu tutafuta ilmu? Anasema hatta yamuta fatusabba mahbaratuhu ala qabri, mpaka kufa pamiminwe mahbara. Mahbara ni yale mambo ya ilmu yote yatiwe katika kabri yake, wino sijui nini yote. Imam Ahmad kasema min al-mahdi ila al-lahdi, kuanzia min al-mahdi, al-mahdi unabembelezwa hapa, wewe unaanza kusoma pale namna ya kunyonya, unafundishwa pale na Allah azza wa jalla, uanza kuchukua ilmu, sio? Au unajua mwenyewe kulia, sio ulifundishwa kulia na Allah azza wa jalla, ukalia ukanyonyeshwa. Mzazi wako amekutia tu ziwa la mdomo basi, au alikwambia vuta? Alikwambia vuta ni nani? Si ni Allah akakupa ilmu, ukafundishwa kuanza kutambaa, ukafundishwa kuanza kutembea. Ilmu hiyo min al-mahdi ila al-lahdi, mpaka mwana wa ndani unazikwa, unasoma tu, kwa hakuna ukomo wa kusoma. Sasa amesha kuwa mtu mzima sasa hivi tena, hapana, utakuja kusoma. Waqala al-Imam Ahmad, kuntu fi kitabi al-haid, nilikuwa kwenye kusoma mlango wa kitabu haid, mlango wa haidhi, 9 sinin hatta fahimtu, miaka 9, miaka 9 mpaka nikaufahamu mlango wa hedhi tu. Umeelewa? Sahihi na mambo mengi. Naona Sheikh Ibn Uthaymeen akaandika kitabu maalum kinahusiana masala ya hedhi, miaka 9 mtu anasoma. Wala zala tulabu alilm, wala hawajaacha wanafunzi wenye kutafuta ilmu al-adhkiya, kuwa ni mahodari, yujalisuna alulama al-ashara as-sinina wal-20 sana, waliokaa kwa walimu wao na wanawachuoni miaka 10, miaka 20. Hapa sisi tuna mustawayati hapa, darasa za wanawake hapa Masjid ya Aisha, Mwanafunzi ili atoke hapa akajiendeleze, akianza tamhidi mwaka wangapi wa kwanza, aje mustawa al-awwal, al-mustawa al-thani, al-mustawa al-thalith, al-mustawa al-rabi', al-mustawa al-khamis, al-mustawa al-sadis. Miaka 7, 6 ya mustawayat, mmoja wa tamhidi, miaka 7 ndo anatoka hapa. Wengine watadondoka njiani, utasema miaka 7 mingi. Na biidhnillah tutarajia pengine mwakani inshallah tunaanza mustawayati za wanaume ambao watakuwa na miaka 8 au 9, sio 7. Sababu mwanamke si mwanamume. Wewe unaenda jihadi, yeye haendi jihadi. Bal inna ba'dahum yadhillu yujalisuhu hatta yatawaffahu Allah, bali baadhi yao wanakuwa wanakana walimu wao mpaka wanakufa, yani milele na milele anakaa poteza mpaka anakufa. Fahadhihi ba'd ar-rakais, hizi ni baadhi ya misingi na nguzo allati yanbaghi an yantabiha laha at-talib, ambayo inapaswa kutanabahi nayo mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu, litahsilihi alilmi, katika jambo la kutafuta kwake ilmu ya kisheria. Asalullah subhanahu wa ta'ala, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqani wa iyyakum ila alilmi nafi', kuniwafikisha mimi yani mwandishi pamoja na mimi msomaji hapa na nyinyi wasikilizaji, ila alilmi an-nafi', katika ilmu yenye manfaa, wal amal as-salih, na matendo mema. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum waqtafa atharahum bi ihsan ila yawmiddin. Sala na salamu ziwe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu nyumbani kwake na masahaba zake waliofuatia wao na waliofuata athari zao kwa wema mpaka kiyama. Hii risala nimeimaliza alhamdulillah. Sasa dakika moja. Sasa nini baada ya kusoma hii risala? Ni kuamua sasa mikakati. Kwa haraka haraka hapa mpo watu wangapi? Kwa haraka haraka. Hakuna sadaka, nauliza kwa maana yangu tu. Watu wangapi? Wafika 30? 60 70. 60 70. Na wanawake huko juu jana walipelekewa vitabu 100 na ngapi? Na vikaisha. Tujalie 100. 100 ni nyingi, tujalie 80 tu basi. 70 jumlisha 80 ni 150. Kwa mujibu wa hesabu, mmekosea. 150 wote hawa watu wakafanya haya yaliyotajwa humu, na mie hapa 151 tukafanya haya ambayo humu ya na tukapambana kweli. Baada ya miaka 5 mbele, jamii yetu itakuwa nzuri au sio nzuri? Kwa sababu mimi nitakuwa nipo hapa Masjid Aisha, huyu atakuwepo mitaani kwao anasomesha, na yule yuko mtaani kwingine anasomesha, na yule kwingine, na yule kwingine. Na hawa wanawake ambao wapo juu waliokuwa hawajaolewa wakaolewa na watu mfano wenu nyie ambao mmefanyia kazi haya mambo. Sikusudi kufanya promotion hapa kama nakutafutia ni wachumba, lakini nazungumza ile waqi', maana kitokezea huyo mwanamke ambaye hajaolewa huko juu akapata mtu wewe ambaye hujaoa umeyafahamu haya, yeye akayafanyia kazi na wewe ukayafanyia kazi, si mtazaa watoto. Watoto wenu mkawalelea kwa mfumo huu, baada ya miaka 15 watoto wale watakapokuwa washakuwa wakubwa na mabalehe tayari, hii jamii inakuwaje? Na wale ambao washaoa watoto wao ambao hawakupitishia njia hizo wakapitisha njia hizo sasa hivi, huko ndo kutengeneza jamii. Kuna kitabu kinaitwa Al-Manhaju Salaf, Manhaju Salafi cha Muhammad ibn Umar Bazmul, Mufti Makkah. Kitabu amekiandika, mwishoni kule ameandika kutengeneza jamii, akataja haya mambo, miongoni mwayo unaanza nafsi yako, unakuja na familia yako, ndio jamii yatengeneza. Kwa hiyo mimi nasaha zangu baada ya maelezo haya, sasa hivi sema naamua, wallahi unaweza. Hakuna ambaye amezaliwa na kujua.
Lakini kadhalika Allah hamtupi wala kumwacha mkono na kumrejesha patupo anayetaka na akaomba. Marakiza rakaiz 10 hizi. Ista'in billah, tadarru, husnu niyya, salahul qalbi, haya yote yafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tengeneze fahamu yako vizuri na mengine yote yafanyie kazi. Kisha fanyia, ingia katika njia ya kusoma, soma kweli kweli. Wallahi alazim, baada ya miaka utajiona uko tofauti ulipokuwepo mwanzo, sipo ulipo sasa hivi. Dhamira iwe ya sawa, azma iwe ya sawa, tena iwe azma ya kweli kweli, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tupo hapa tunasomeshana Masjid ya Aisha, wafunguliwa milango na durusa hapa tunasomesha. Na hili pia nalizungumza kwa sababu kuna mtu aliuliza mwanamke jana, Allah muhifadhi huyu dada, akachukua fomu lakini akataka na mumewe pia aje asome darasa za wanaume, na kuna mwingine akachukua fomu anataka ndugu yake pia aje asome darasa za wanaume. Kwa hiyo hapa sisi tupo kwa utaratibu kama ufuatao. Sisi tupo Jumamosi, Jumapili alfajiri. Alfajiri, tumesema juhudi. Alfajiri sisi tupo hapa Jumamosi, Jumapili. Jumamosi fiqh, Jumapili ni tafsiri ya Qur'ani na nahwu. Tukitoka wanaume asubuhi tuingia wanawake mpaka saa 7. Tukitoka saa 7 tunakupumzika majumbani, saa 10 tuingia sehemu nyingine kusomesha. Halafu hapa Jumamosi turudi magharibi tena. Magharibi tunasoma sira, na baada ya swala ya Isha pia tupo tunasoma usulul fiqh hapa kila Jumamosi. Na Jumapili pia sasa hivi imeongezeka magharibi, darasa ipo ya akhlaq ile. Jumatatu tupo alfajiri tunasoma lugha ya Kiarabu, durusu lughati al-arabiyya lighairi an-natiqina biha aljuz'u athani, tunaianza mwanzo kabisa. Jumatatu hiyo hiyo tunaingia tena magharibi, tunasoma at-ta'liqat, sharh ya Aqidatul Tahawiyya, aqida tunaisoma. Na baada ya isha tunasoma tena hapa, tunasoma mustalahul hadithi, au sio? Mustalahul hadithi al-Baiquni, tupo za mwisho. Ijumanne pia tupo baada ya magharibi fiqhi, al-fiqh al-muyassar, shekhe wetu Abu Atiya Allah mhifadhi. Kila baada ya isha hatupo Jumanne. Jumatano alfajiri tupo tusoma ile durusu lugha al-arabia siku ya pili, Jumatatu na Jumatano alfajiri. Baada ya magharibi tuna darsa vile vile Sheikh Abu Arqam Allah mhifadhi, usulul iman at-tauhid. Alkhamis tupo tena tunasoma hapa ahkamul janaiz wa bid'aha baada al-maghrib. Baada al-fajiri tunaanza kwanza tafsiri ya Misbahul Munir fi tahdhibi tafsiri Ibn Kathir Sheikh Safiur Rahman Mubarakfuri, Sheikh Abu Ahmad Rahman Yawesu. Baada magharibi ni ahkamul janaiz wa bid'aha. Baada ya isha tupo tena tusoma al-qawaid al-muthla. Ijumaa tunakwambia pumzika nyumbani kwanza, usipumzike ulale, ufanye murajaa, hifdhi ya Qur'ani kadha wa kadha. Jumamosi tena ratiba hii, ratiba za wanaume. Nasema ratiba za wanaume na ndo wanaume kweli, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Na mwakani inshallah huenda tuko na ratiba nyingine pia. Tuna ratiba ya usiku saa 9, au sio? Sio kusoma wanaume, tuna ratiba ya saa 9 usiku hapa, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Ushakupinda Jumamosi hiyo asubuhi kwa tafadhali tena hapa. Yaani zunguka baada pirika zako, ukifika saa 3 ushafika msikitini, unalala msikitini. Ukifika saa 9 unaamshwa. Saa 9 mpaka alfajiri. Alfajiri waunganishia darasa nyingine. Umeelewa? Yaani Ijumaa unalala hapa. Unakaa saa 9 unasoma mpaka alfajiri. Wasoma alfajiri waunganisha darasa nyingine mpaka saa 1:30, nenda kwenu ukalale. Na kuna watu wanahifadhi Qur'ani hapo, hawaondoki mpaka saa 3. Ndio hao wanaelekea majumbani mwao wanaume. Akifika kachoka. Lakini ndo kusoma. Na hii ratiba haiwi maisha yote, kwa maisha ambayo ya malengo yako, kwamba baada ya miaka kadhaa mimi alhamdulillah nimefikia hatua hii. Lakini inawezekana ikawa ni ratiba ya miaka yote, kwa sababu yule aliyekusomesha saa 9 atakwambia sasa njoo someshe wewe saa 9. Mimi sasa hivi napumzika. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni ratiba ambayo ipo Masjid Aisha. Anza leo na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe sote katika hii njia na atupe ile azima, quwwatul azima kwenye kusoma, na atuondoshee jambo la kasal wal ajiz, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.